Niwapeleke rasmi moja kwa moja nikawatambulishe sehemu ambayo moyo wangu nimeweka, sehemu ambayo napata faraja, napata raha, napewa ninachokitaka, burudani, nalala usingizi mzuri. Mabibi na mabwana, karibuni sana. Nitazameni. So karibuni mnitazameni na nitatambulisha
Haya, watu hesabu,
Tunahesabu au moja kwa moja twenzetu? Ehe.
macho kwa stage. Hehe. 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 Hayawi, hayawi. Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Makofi mengi sana mabibi na mabwana.
Makofi. A round of applause, ladies and gentlemen.
Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Huyu ndio kipenda Zuena. Huyu ndiye kipenda Zuena tuliyekuwa tunamsubiri.
Huu ndio mkwamo wa Diamond Platnumz.
Huu ndio mkwamo wa Diamond Platnumz. Huku ndipo alipo nasa. Huku ndipo alipo nasa.
Nyumba mpya hii.
Hii ndiyo nyumba mpya. Hii ndiyo nyumba mpya. Na hiki ndiyo kipenzi tunachokiona. Kwa wale ambao mpo hapa mnaweza mkaangalia pembeni, lakini kwenye stage hapa huyu ndio kipenzi chake Thabit, Thabit kabisa, ambaye leo hii
Tanzania ilisubiri kwa hamu sana Zembwela.
anamtangaza. Naam.
Amemtangaza rasmi.
Naam.
Jamani, makofi na vigelegele kwake pia jamani, eh? Aliyepata wake lazima ashangiliwe. Safi.
siku ya leo. Niliwaita hapa kwa pamoja kujumuika nami kuwatambulisha sehemu ambapo moyo wangu nimeweka, roho yangu nimeiweka, usingizi wangu upo Airtel.
Makofi mengi sana
Na sio tu Airtel, ni Airtel Super 4G.
kwa kasi zaidi.
Nitawaambia kwa sababu gani. Tunaishi katika maisha ya dunia ya kidijitali, kweli sio kweli? Maisha sasa hivi mawasiliano ni kila kitu. Tuna wazazi, tuna watoto, tuna ndugu, tuna marafiki, hata wengine pia mko na mapenzi, si ndio? Sasa pasipo mawasiliano hivyo vitu haviwezi kuimarika. Na mimi sikutaka tu mawasiliano, nilitaka mawasiliano sahihi. Mawasiliano yanaweza kunipa kwa kasi, kwa speed. Yaani sikutaka sasa nikikaa chumbani mimi na Mahabuba naangalia TV eti Netflix ile inakwama kwama. Sikutaka hicho kitu. Nikaamua nichague Airtel. Sikutaka eti nimetoa video mpya na preview tena eti YouTube mambo yanagoma goma, hata views unasikia mara unashanganyikiwa watu wamekuibia, kumbe hujaibiwa, ni mtandao tu unaotumia. Nikaamua nichague Airtel. Sikutaka mimi nasafiri sana. Sikutaka mawasiliano kwangu na familia yangu iwe tabu. Sikutaka kutumia na nyimbo mimi na producer wangu labda na rekodi, natumiwa saxophone, natumiwa nini, iwe shida. Nikataka nipate mtandao uliokuwa sahihi. Nikachunguza, nikaenda, nikatazama, nikatafakari, nikaona kabisa kama moyo wangu mimi Nasibu mitandao mingine ya nini mimi?
Kama alivyomtambulisha hapa bwana harusi kwamba kuniita mimi kama best man, kama mtaona mimi sifai basi nyinyi mnafaa. Maana mtu akishaamua bwana mimi nimeamua kuwa na mtu fulani ndio ananifaa katika jambo langu, basi hamna kitakachoharibika. Na mimi na bwana harusi kiufupi ni watu wazito, mnatujua. Na kila mtu kwenye sekta yake anajulikana uzito wake. Na tuko hapa kwa ajili ya ili lililotuleta hapa. Na mimi kama best man niseme kwamba huyu bwana alipozama na mimi kuna sehemu pia nimezama, lakini sio mbali sana, ni humo humo. Lazima uzame sehemu ambayo ina speed ya 4G.
Super kabisa, super
Super.
Super 4G.
4G.
Alafu inapatikana kila sehemu. Ogopa hiyo. Ogopa. Hiyo hatari baba. Fela, hatari mjomba. Hiyo unatulia hapa pembeni unagusa tu futari, viazi, sausage, yani hatari tupu. Lakini pia kumbuka haina kusuasua.
Ndio maana nasema kama kitu hakina kusuasua, manake kuna sehemu zinasuasua. Ubabaishaji mwingi. Unapigwa kidogo usiku unaibiwa visenti vyako kwa asubuhi unasema hey, mbona hamna kitu? Kuna watu wezi mjomba, lakini hapa unaambia kuna kusuasua, speed ile ile ya 4G hatari tupu. Kiufupi, na mimi nimehamia Airtel. Asa Airtel na kibunda. Kwa sababu wameningoa. Kitendo cha kunikasema jamani kipo, akasema kipo, kutingisha hivyo, akamwambia tulia. Nikasema nimeng'olewa. Mie leo nimehama.
Nimehama.
Niko huku, nikasema mimi nani? Unapozungumza kibunda mie nani nipinge?
Hayupo huyo.
Nani akupinga? Sababu unapinga hilo?
Asubutu ya.
Wajomba wako hapa.
Mimi mwenyewe.
Umeziona ngozi za mtume zile? Mantala kachodo fahuwa chodo. Santanali halala laukana tambala. Kurudu wala dawa. Kila kilicho na duala ni dawa shekhe.
Leo kama mnavyofahamu tuko hapa Hyatt Regency na tupo katika shughuli fupi ya kusherekea Diamond kuhamia Airtel, lakini Diamond hakuja peke yake. Vile vile Diamond amekuwa na mchekeshaji au mwigizaji maarufu anayejulikana kama Joti. Sisi kama kampuni ya simu za mikononi ya Airtel ni kwamba tumeona ni fursa nzuri kwa vijana hawa kuitangaza huduma ambazo tunazitoa, na kwamba huduma hizi ziko nchi nzima na huduma zetu ni za 4G, Super 4G ambazo ni huduma za internet. Tunafahamu kwamba Diamond mwenyewe anaitumia sana internet kwa shughuli mbalimbali. Basi tukasema kwa vile Diamond na Joti wanawakilisha kundi kubwa la vijana, basi tuwape nafasi ya kuweza kuitangaza Airtel. Lakini vile vile nipende kutoa shukrani za dhati kwa serikali yangu ambao ni Mheshimiwa Waziri anayesimamia sekta yetu ya mawasiliano, Mheshimiwa Nape, lakini vile vile Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wamewezesha kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji kuweza kuwekeza Tanzania, lakini vile vile kutoa fursa kwa vijana kama Diamond na Joti kuweza kufanya matangazo ambayo yanatija, na vile vile yanahamasisha vijana kutumia huduma za simu kwa ufasaha zaidi au ufanisi zaidi, kwamba wanatumia huduma hizi za simu kwa ajili ya vitu vya maendeleo. Tunaamini kabisa kwamba kikubwa ni elimu, na tunaamini kwamba vijana hao wameweza kufanya shughuli zao mbalimbali za kijasiriamali, lakini vile vile wameweza kujipatia kipato. Basi na vijana wengine waige mfano wa vijana hawa ili waweze kuhamasika na kutumia mtandao kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kuzalisha vitu mbalimbali, kufanya biashara, lakini vile tu kuhakikisha kwamba wanaweza kumudu maisha yao ya kila siku.